Mahakama Kuu ya New York nchini Marekani inatarajia kutoa hukumu Januari 10 ya mwaka 2025 dhidi ya rais mteule wa taifa hilo Donald Trump katika kesi ya fedha inayomkabili. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za vyombo vya habari, inaelezwa kuwa jaji wa mahakama hiyo Juan Merchan ameashiria kutomhukumu Trump kifungo cha jela, mashtaka mafaini, badala yake anaweza kumwachia pasina masharti. Itakumbukwa kuwa wakati Trump akisubiri hatima ya hukumu yake, pia anatarajia kuapishwa Januari 20 ya mwaka 2025 kuwa rais wa Marekani. Inaelezwa kuwa Trump alijaribu kutumia ushindi wake wa urais ili kesi dhidi yake ifutwe. Kupitia kwenye mitandao ya kijamii, Bwana Trump alidai ya kwamba amri ya jaji huyo kama shambulio la kisiasa lisilo halali na kuiita kesi hiyo ya kuwa hakuna chochote isipokuwa ni wizi wa kura. Trump alipatikana na hatia mwezi Mei kwa makosa 34 ya kugushi rekodi za biashara zinazohusiana na malipo ya dola za Kimarekani 130,000 kwa nyota wa filamu za watu wazima Stormy Daniels. Mashtaka yanayohusiana na majaribio ya kuficha malipo kwa mwanasheria wake wa zamani Michael Cohen, ambaye katika siku za mwishoni za kampeni za uchaguzi za mwaka 2016 alimlipa pesa nyota huyo wa filamu za watu wazima ili kukaa kimya kuhusiana na madai ya kukutana na Trump. Rais mteule amekana kufanya makosa yote na kusema kuwa hana hatia, akidai kuwa kesi hiyo ilikuwa jaribio la kudhuru kampeni yake ya urais kwa mwaka 2024. Katika makala yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth siku ya Jumamosi, Trump alisema kwamba amri ya jaji inakwenda kinyume na katiba ya nchi yao na ikiwa itaruhusiwa itakuwa mwisho wa urais kama inavyojulikana. Mimi natumika Ndaba, tuungane kwa ripoti zaidi juu ya hukumu hiyo ambayo inatarajiwa kutolewa hapo Januari 10 ya mwaka 2025.